Imbali Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia, nina haja nawe, mweza ayote, ni wako kabisa siku zote. Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Ni kweli kabisa, Yesu tunakuhitaji. Wewe uliye mfalme wa wafalme, wewe uliye muweza wa yote, wewe uliye Bwana wa mabwana, wewe uliye simba wa kabila la Yuda, wewe ukiunguruma kuzimu inatikisika. Japokuwa shetani ni kama simba, lakini sio simba. Anajaribu kuchukua sura ya simba ili kuwatetemesha watu wa Mungu, lakini upo simba wa kabila la Yuda. Ukitetemeka, ukiunguruma, kuzimu inatikisika. Ukiunguruma, mapepo yanakimbia. Ukiunguruma, magonjwa yanaondoka. Tunakukaribisha asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu, tuhudumie Bwana kama upendavyo. Hatuwezi peke yetu, sisi ni wadhaifu. Tunategemea sana msaada wako, tunategemea sana kusikia kutoka kwako. Tufundishe mwenyewe Mfalme. Na kamata anga, na kamata ardhi, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kila roho za uzito, kila roho za uchovu, kila roho za usingizi zinazozuia watu wasipokee neno, kwa jina la Yesu Kristo, damu yako ya mwana kondoo imwagike kila eneo katika pembe nne zote za kanisa hili, katika pembe nne zote za kijiji cha Uyogo, katika pembe nne zote za wilaya ya Urambo, katika pembe nne zote za madhabahu. E Bwana, tawala mwenyewe Mfalme, sema nami nami niseme na kusanyiko kama upendavyo mwenyewe. Ninakukaribisha, tufundishe, tuko tayari kusikia ujumbe wa neno lako, tukiomba yote na kujikabidhi mikononi mwako, tukiamini kwako kuna usalama, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Amina. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Tujiandae kupokea neno la uzima ambalo Mungu amekusudia siku ya leo tuweze kujifunza. Huduma yangu ni mhubiri, lakini leo nitahubiri na kufundisha namna ambavyo Mungu atatupa kibali na neema, basi tutafika pale ambapo anataka tufike. Na baada ya neno hili tutakuwa na maombezi maalum.
Na Mungu akitupa neema, mchana tutaendelea na maombezi katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Naomba wenye Biblia tuwe tayari kusoma, tukamate mic, lakini pia tushike vitabu vyetu tukatafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Utasoma kwa wakati wako, ndipo ambapo pana ujumbe. Lakini pointi yangu itasimama sana kwenye sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Tutatembea hapo kwa sababu muda hautoshi, na ningekuwa karibu ningesema Jumapili nitarudi tena niendelee, lakini kadri ambavyo Mungu atatupa neema tutaishia hapo, na wakati mwingine tutaendelea. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Neno la Mungu linasomeka hivi: Ikawa baada ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawa sawa na thamani yake. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli, akisema, sitakupa ulisi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboti Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, hata sasa wewe umiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli. Mstari wa 8, basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboti. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboti juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, nachotaka kuambia siku ya leo, jitahidi sana kusoma Biblia halafu uitafakari. Wakristo wengi tumekuwa tunaposoma maandiko tunayachukulia juu juu. Lakini unaposoma maandiko zama ndani, alafu yale maandiko uone ni kama yanakuambia wewe unayezungumza. Na ukishaona yanakuambia wewe, yakisha kukuhubiri wewe, ndipo unapoyapeleka kwa mwingine, ule ujumbe utafika na watu watakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe unaozungumza ni maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema kukataa roho ya tamaa. Kama unaandika, kukataa roho ya tamaa. Nataka nikupe mfano mmoja kabla sijaendelea. Hivi ni haki anakuwepo mtu mwenye nguvu kwenye kijiji hiki, alafu mahali Machungwa mazuri na anayauza kwa thamani kubwa, akipeleka mjini na maeneo mengine. Alafu ghafla yule mtu mwenye nguvu ambaye shamba lako liko karibu na nyumba yake, siku moja anakuja anakuambia, samahani ndugu yangu, natamani unipatie shamba lako la michungwa, halafu nina shamba langu lingine la machungwa lipo kule Kasela, alafu hapa natamani niligeuze shamba hili la machungwa liwe shamba la mchicha. Hivi wewe ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana, punga mkono watu wa Mungu. Utanielewa. Una shamba lako la michungwa, maana siwezi nikasema mizabibu kwa sababu hapa hatuna zabibu. Natolea mifano halisi ya maisha ulio nayo, kwamba una shamba la michungwa na yale machungwa ukiuza yanakupatia fedha, alafu ghafla anainuka mtu mwenye nguvu, haijalishi ni mtawala au sio mtawala, anasema shamba hili nimelipenda, nachotamani niligeuze kuwa shamba la mboga. Yaani wewe umepanda machungwa, yeye anakuambia apande mchicha. Kwanza ni dharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili anasema liko karibu na shamba lake. Maana yake nini? Karibu na nyumba yake, kwamba yeye ameona kule Kasela ni mbali, kwa bora achukue shamba lililoko karibu lenye machungwa kama yake, na yawezekana ya kwake yasiwe mazuri, na yawezekana machungwa yake yakawa yameoza, yakawa ni machachu, sio matamu. Alafu anakupeleka mbali, anasema niachie shamba lako, alafu nitakupa lile, au kama hutaki shamba lile, basi nitakupa fedha kwa thamani ya shamba lile. Hivi watu wa Mungu, unapouza kitu ambacho kinazalisha vitu kila siku, hivi huoni kama ni hasara? Nikupe shamba kwa 500,000, shamba hilo ambalo nikiuza machungwa kwa mwaka naingiza zaidi ya 500,000, hivi huoni umenipa hasara? Mwambie jirani yako hiyo ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Sasa hapa tunazungumzia habari za mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Kumbuka cheo cha kifalme kama ni kwenye taifa, rais ni cheo cha mwisho, ndiye mwenye miliki na ndiye mtawala wa nchi nzima. Hata ardhi unayoikanyaga ni mali yake. Ndio maana leo akisema hama hapa unahama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka huyo kipindi cha zamani, hata akitaka mke wa kwako, akisema nataka awe mke wa mfalme, unamwacha anakuwa mke wake. Si hivyo tu, magari unayomiliki akisema ni ya kwake, huwezi kupinga, anachukua. Lakini sio hivyo tu, chochote anachokitaji anakipata. Kama ni chakula, anakula chakula anachotaka. Mfalme sio mtu wa kawaida. Lakini hebu cheki roho ya tamaa ilipoingia kwa Ahabu, anayemiliki mashamba maheka na maheka, anayemiliki ufalme mzima wa taifa la Israeli, anayemiliki watu wote kwenye nchi ile, anayemiliki majeshi yote kwenye taifa lile, anayemiliki wanawake wa kutosha kwenye nchi ile, lakini leo anatamani shamba la mizabibu la jirani yake, tena shamba la mtu yatima aliyefiwa na baba yake. Ona roho ya tamaa ilivyo mbaya, ona roho ya tamaa inavyoumiza, ona roho ya tamaa inavyojeruhi mioyo ya watu, ona roho ya tamaa inavyowafanya watu wafanye maamuzi mabaya kwa wengine. Roho ya tamaa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ahabu anasema nipe shamba lako, alafu kijana anasema siwezi kukupa shamba lako. Kwa nini? Kwa sababu tuangalie hapa, kwa nini hakumpa shamba? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, zamani, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 17. Hebu mmoja tusomee hapo. Kutoka sura ya 20 mstari wa 17. Twende haraka kulingana na muda wetu. Kutoka 20:17, alafu mwingine atatusomea Kumbukumbu la Torati 5:21. Tuna vitabu vichache tu kama vinne tumalize. Kutoka 20:17, Kumbukumbu 5:21. Aliyepata tusomee. Ndio.
Toka tamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala
Ndio. Ndio.
Amen. Usitamani chochote alichonacho jirani yako, iwe mke, iwe ng'ombe, iwe shamba, chochote. 5:21 tusomee Kumbukumbu la Torati. Nini ambacho anasema hapa? Alafu tuende kwenye pointi yetu. Kumbukumbu 5:21. Aliyepata tusomee ili tuweze tukaelewe somo hili kwa upana zaidi. Kumbukumbu 5:21.
Ndio. 5 mstari wa 21.
Ndio.
Wala usitamani mke wa jirani yako.
Ndio.
Wala usitamani nyumba ya jirani yako.
Ndio.
Wala shamba lake.
Paka shamba, ndio.
Wala mtumwa wake.
Ndio, paka mfanyakazi wake.
Wala mjakazi wake. Wala ng'ombe wake. Wala punda wake.
Ndio.
Wala kitu chochote alicho nacho jirani yako.
Wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hali ya kawaida Mfalme Ahabu alivunja sheria. Kwa kuwa ni maagizo ya Mungu kwa Waisraeli katika zile amri 10. Ukisoma katika amri hiyo anasema usitamani. Kama sio ya 9, ni amri hiyo inasema hivyo. Usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Katika kitabu kile cha Hesabu, alafu niendelee, 36:6-9. Aliyepata tusomee Hesabu 36:6-9. Twende kwenye pointi. Kwa nini hakumpa hilo shamba la mizabibu? Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 36 mstari wa 6 hadi wa 9. Aliyepata tusomee.
Na ameagiza neno hili katika habari ya binti za Selofehadi akisema, na waolewe na waume wawapendao, lakini na waolewe katika jamaa ya kabila ya baba zao.
Ndio.
Hivyo hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana kila mtu na urithi wa kabila ya baba zake.
Ndio. Ndio.
Na kila binti atakayemiliki urithi katika kabila yoyote katika wana wa Israeli ataolewa katika jamaa moja ya kabila ya baba yake, ili wana wa Israeli wapate kumiliki kila mtu urithi wa baba zake.
Mstari wa 9, ndio.
Hivyo hapakuwa na urithi wowote utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa kabila za wana wa Israeli zilishikamana kila mmoja na urithi wake mwenyewe.
Ndio. Hivyo hapata kuwa na ulisi wao wote utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii. Kila mmoja atashikilia ulisi wa kabila la baba yake. Na hapa ametolea mfano wa watoto wa kike. Na wengi sana hata kusomesha watoto wa kike hawataki, wakiamini watoto wa kike wanaenda kuolewa kwenye ukoo mwingine. Sikiliza chanzo kinaanzia wapi. Hapa tunaona wakati Musa anagawa ulisi kwa makabila yote. Yalikuwa ni makabila 12 ya taifa la Israeli. Na Mungu aliagiza makabila yote yapewe eneo la milki. Na ile milki aliyopewa baba, maana yake walilisi watoto, walilisi wajukuu mpaka vitukuu. Na haikuishia hapo, ni kabila moja tu ambalo halikupewa ulisi wa mali wala ardhi, lenyewe lilipewa kutumika madhabahuni kwa Bwana, ni watumishi wa Mungu, makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Hao tu ndio waliopewa ulisi wa madhabahuni kwa Bwana. Nisikilize. Kukatokea kabila katika taifa la Israeli. Katika lile kabila baba yule akawa amezaa mabinti tu. Sasa swali linakuja, ni nani anayelisi? Kwa sababu walisi wa familia tulivyozoea ni watoto wa kiume. Sasa huna watoto wa kiume, nani analisi? Hebu muulize jirani yako, nani analisi watoto wa kike tu? Nani anaweza akatusaidia hapo? Nani analisi? Bwana Yesu asifiwe. Mwana ana haki ya kulisi chochote alichoacha baba yake, ajalishi ni wa kike au wa nini. Sasa kwa sababu wametoka ni wa kike wote, tafsiri yake mali za kwako ni za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaweka sharti moja kwa Waisraeli ili ulisi, maana amekwisha kuambia kwamba ulisi hautakiwi kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo basi atakapobaki mtoto wa kike tu amezaliwa na baba yake akafariki na hakuna watoto wa kiume, ule ulisi wanapewa watoto wa kike, lakini kwa sharti moja, hawaruhusiwi kuolewa na kabila lingine. Maana yake Kiwanja chao na nyumba yao huko. Na usilazimishe mambo ambayo hayawezi. Unataka wake wanne watano, huna uwezo wa kuwahudumia. Nikamwambia na watu mahali fulani, unazaa watoto mpaka wanakushinda. Watoto 20 30, una uwezo wa kuwahudumia? Kwa sababu mtoto anatakiwa asome. Na nikawaambia watu mahali fulani, hawa watoto tunaowazaa leo wanapoenda kwenye mfumo wa digitali ni kwamba wanatakiwa wawe wasomi. Wasipokuwa wasomi, tafsiri yake watakuja kuwa watumwa wa wasomi. Ndicho kinachotokea baadaye. Kama unanielewa, punga mkono juu. Unapozaa watoto unashindwa kuwahudumia, unapozaa watoto unashindwa kuwafikisha wanapotakiwa kufika, tafsiri yake umetengeneza wakelaji wa mashamba ya tumbaku. Tafsiri yake umetengeneza wafanyakazi wa ndani kwenye nyumba za watu. Tafsiri yake umetengeneza mahouse girl, baadaye watakuja kuwa mabii wadogo kwenye nyumba za matajiri. Ndicho kizazi ambacho unatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa siku ya leo. Tamaa ndio imetufikisha hapo tulipo. Watu wanatamani wanawake wote walioko duniani wawe wa kwake. Ni tamaa. Si kwamba aliye naye ana sampo tofauti na yule anayemtafuta. Wote wana sampo moja. Labda kilichotofautiana ni rangi, wote ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Labda watatofautiana ufupi na urefu tu. Nisikilize wewe ambaye unatapatapa na sketi, kama unaona kuna sketi inataabisha sana huko mtaani, mnunulie na mkeo. Kama unaona wanafunzi unawapenda sana na unawataka, mnunulie na mke wako sketi ya shule. Nisikilize, tamaa isikupoteze. Tamaa isikufanye ukamwacha Mungu. Tamaa isikufanye ukabadilika na ukasababisha madhara kwenye familia yako. Unajua kilichotokea kwenye sura hii? Biblia inasema baada ya Ahabu kuwa amemwambia na akagoma kumpa shamba la mizabibu. Hebu cheki roho ya tamaa vile na madhara. Tuangalie madhara ya hiyo roho ya tamaa. Baada ya kuwa ametazama kwa sura ya kutamani ile shamba na anataka liwe la kwake, alichokifanya akarudi nyumbani akiwa ameumia. Unajua mtu anapotafuta sababu huwa jambo la kwanza lazima akasirike. Ukimwona mtu yeyote amekasirika bila sababu, maana yake anatafuta sababu. Mwambie jirani yako, mtu anayekasirika bila sababu maana yake anatafuta sababu. Anaweza akajinunisha ili umuulize kwani shida nini? Maana yake ametafuta sababu. Anaweza akajiririsha, kumbe anatafuta sababu. Ili umuulize unalia nini, amepata sababu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza, akatafuta sababu. Akarudi nyumbani akiwa amenyong'onyea, yeye ni mfalme. Akaamua kulala kitandani. Biblia inasema hakula hata chakula siku hiyo. Mpaka mwanamke akashtuka. Akamuuliza, hivi wewe baba una shida gani? Wewe ni mfalme, unalimiliki hili nchi lote. Nini kinachokufanya uhuzunike? Nini kinachokufanya uumie? Akasema kuna mtu mmoja akanikwaza sana, anaitwa Naboth. Naboth yule si mtumishi wako? Maana yuko kwenye nchi yako na wewe ndiye mfalme. Kwa ni mmoja kati ya watu wako kwenye taifa. Shida ni nini baba? Akasema yule bwana nimemuomba shamba lake la mizabibu anipe na mimi nimpe la kwangu lililoko kule mbali. Lakini yeye akakataa. Tena amesema ni Mungu na apishe mbali, siwezi kumpa shamba hilo. Kwa akaongeza na chumvi pale. Sikiliza, kwa sababu taifa la Israeli kwenye ufalme wa Ahabu, aliyekuwa na nguvu kwenye taifa lile ni mwanamke anaitwa Yezebeli. Yezebeli akamwambia, sasa una shida gani? Wewe ni mfalme wa taifa. Cha kufanya niachie hiyo kazi mimi, alafu nitakachokifanya mimi ndo nitajua. Nipe muhuri wa kifalme. Akagonga muhuri. Ukisoma hiyo sura vizuri, maana yake akachukua barua za kusema huyu kijana amemtukana Mungu, huyu kijana amemtukana mfalme. Na kwa wakati ule ilikuwa ni kosa kubwa sana ukionekana umemtukana Mungu, kosa kubwa sana ukionekana umemtukana mfalme. Kwa wakamvuta kijana yule wa watu, wakamweka hapo mbele, wakamuua na kumwangamiza. Amekufa kwa mali yake mwenyewe, amekufa kwa shamba la ulisi wa baba yake mwenyewe. Alafu vile alivyompuuzi Ahabu, akaenda akasimama kwenye shamba akasema hapa safi, akalitamalaki. Alafu Mungu anamwambia umeua ili utamalaki, umeua ili umiliki. Akasema hivyo hivyo damu ya kijana Naboth ilipomwagika, na damu yako pia Mungu atailamba hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, tamaa ni mbaya. Tamaa inaleta madhara. Ukisoma Mwanzo 3:6 utaona roho ya tamaa ya Eva alipotamani matunda ambayo Mungu aliwaambia wasile, kwa kuwa ilikuwa yanaleta ladha kwenye macho ukiyatazama na yanakuvutia ya kwamba ni bora ungenila. Kwa wanaamua sasa kwenda kulichuma lile tunda kushawishiwa na shetani.
Na anampelekea mume wake, kwa sababu matunda yale Biblia inasema yalikuwa ni ya kutamanika sana. Kilichotokea ni kwamba akaenda akampa na mume wake naye akala. Unajua nini kilitokea? Wakasababisha kifo kwa wanadamu wote. Madhara ya roho ya tamaa ni kuleta mauti kwa watu wasiokuwa na hatia. Ndio maana hata leo unakufa si kwa sababu ya kosa lako, unakufa kwa sababu ni Adamu na Hawa walifanya dhambi. Roho ya tamaa iliwafanya wafike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapoishi duniani hatuko salama. Wako wanadamu wenye mioyo ya roho ya tamaa, wanatamani hata mke uliye naye angekuwa wa kwao, wanatamani watoto ulionao wangekuwa wa kwao, wanatamani hata mimba ulionayo ingekuwa ya kwao. Kwa kuwa wamezunguka huku na kule kutafuta ujauzito wamekosa, wanatamani hata ya kwako waichukue. Wamezunguka huku na kule wakichumbia wanaachwa, wanatamani hata mke uliye naye wamchukue. Nisikilize mtu wa Mungu, yuko Yesu Kristo wa Nazareti mchana wa leo anayeweza kutengeneza maisha yako watakapoinuka watesi na maadui kwa ajili ya kukuondolea maisha yako, kwa ajili ya hiyo roho yao ya tamaa. Iko damu ya Yesu ambayo inaweza kukufungua, inaweza kukuinua, inaweza kukulinda, na Mungu atainuka kwa ajili yako ili kukupigania. Simama na yeye, Bwana atakusaidia. Simama na yeye, Bwana atakuinua. Yuko Yesu hata mahali pasipokuwa na njia. Usitishwe na roho za tamaa. Simama kwa mikono yako, Mungu akusaidie. Miliki, tawala, kwa sababu yuko Bwana aliyekupa kumiliki. Usiogope, usiogope, usiogope mtu wa Mungu, usiogope. Ndio maana Naboti alisimamia haki yake, maadamu alijua yuko Mungu. Hebu tusomee Zaburi ya 34 na ule mstari wa 15 na wa 19. Uone nini ambacho tumekisoma kwenye Zaburi ya leo. Uone namna ambavyo Mungu anatutetea watu wake. Ajalishi wako watesi wa namna gani wanatutafuta, hiyo roho ikatae. Na hata kama wapo watu wanakutafuta, yuko Mungu ambaye atashughulika nao. Tusomee mtumishi wa Mungu aliyepata Zaburi ya 34 mstari wa 15 na 19. Kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia siku ya leo katikati ya kusanyiko hili. Anachotamani tuikatae roho ya tamaa ili Mungu atusaidie kwenye maisha yetu. Tusomee aliyepata Zaburi ya 34, dada pale. Ndio.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake hukielekea kilio chao.
Ndio.
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amen. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Utatukanwa ni mateso. Utadhihakiwa ni mateso. Utadharauliwa ni mateso. Utaonekana ufai ni mateso. Watakuona jamii si kitu ni mateso. Chochote atakachokiona kwako ni mateso. Lakini maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana ndiye atakayekuokoa na hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ndiye atakayekuokoa na hayo yote. Haijalishi ni mateso ya namna gani unapitia. Umenyang'anywa shamba kama Naboti, usilie. Umenyang'anywa mke kama mtumishi wa Mungu Uria na Daudi, usilie. Wako watu wanaweza kudhulumu mke, wakudhulumu mme, chochote wanataka kufanya kwako, lakini usiumie. Mwambie yuko Bwana wa majeshi aliye hai, anayejua hayo ni mateso ya mwenye haki, atasimama kwa ajili yako akutetee. Yuko mwenye haki atakupigania. Usilie, usilie, usilie. Yuko Mungu anayeshughulika na maisha yako. Unajua kwa nini tumehuzunika na kulia na tukayaacha mambo yaende? Ni kwa sababu hatuna uhakika na Mungu tunayemwabudu. Ila kama tuna uhakika na Mungu tunayemwabudu, usiumie. Biblia inasema walikuwepo watu wenye nguvu waliomshutumu mtumishi wa Mungu Naboti, lakini Bwana alisimama upande wake akamtetea. Simama kwa miguu yako, Mungu atakusaidia. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Ikatae roho ya tamaa, mwambie Mungu, nataka kupata kitu ambacho kiko sahihi kutoka kwako. Kwa kuwa wewe ndio unayenijua na unajua ninahitaji nini. Ninachohitaji unisaidie ili ukutane na maswali yangu ulionayo, majibu yangu yatoke kwako. Simama kwa miguu yako tumuombe Mungu. Simama kwa miguu yako tumwambie Mungu. Simama kwa miguu yako tumwambie Mungu.
Yesu, ni kipi umezulumiwa? Ni kipi umeibiwa? Ni mateso ya mwenye haki. Anasema yeye Bwana yuko pamoja na wao wamkimbiliao na wamchao ili kuwasaidia. Uko msaada kwa Yesu Kristo aliye hai. Uko msaada kwa wewe ambaye tumbo lako limefungwa la uzazi. Uko msaada kwa wewe ambaye umetamani kuolewa lakini mume hujapata. Uko msaada kwa wewe ambaye umetafuta uchumi kwa muda mrefu lakini imeshindikana. Inawezekana unalima na hata unatamani kwenda kwa waganga wa kienyeji upate msaada lakini hujafanikiwa. Yuko Mungu aliye hai atakayekusaidia. Yuko Yesu Kristo aliyeimwaga damu yake pale msalabani. Yuko tayari kukuhudumia wewe. Husimama kwa ajili ya kukutetea. Kwa nini? Kwa sababu yuko Mungu ndani yako na hutakuwa na roho ya tamaa ya mali zisizokuwa za kwako. Kataa roho ya tamaa, mtu wa Mungu. Kataa roho ya tamaa maana imeleta madhara duniani. Kataa roho ya tamaa maana imeleta misiba kwa wanadamu. Kataa roho ya tamaa kwa sababu roho ya tamaa itakufanya ufarakane na Mungu. Roho ya tamaa inaleta mauti. Roho ya tamaa inasababisha watu wafarakane na Mungu. Roho ya tamaa imefanya watu wavunje ndoa zao kwa sababu ya kutamani kila kinachopita mbele yao. Nisikilize, ukifuata tamaa kila kitu tamani kiwe cha kwako na kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia kitabu cha Luka 12:15 mstari mmoja. Mstari mmoja twende tukaombe. Luka 12:15. Mstari mmoja tu. Ya leo. Luka 12:15. Anasema nini hapo?
Maneno ya Mungu yanasema Luka 12:15, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Ndio. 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 Ndio.
Amen.
Amen. Anasema jilindeni na choyo, kwa sababu uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kuwa na vitu vyote haikusaidii kuwa hai. Kuwa na umaskini, maadamu ni Mungu anatamani tufanye nini kwenye maisha yetu, ndicho anachokitaka tukifanye. Hahitaji kuwa na majumba mengi, hahitaji kuwa na magari mengi. Vile ulivyo ni Mungu amekusudia uwe hivyo. Anachotamani ni wewe kumtegemea Mungu. Kwa hahitaji roho ya uchoyo. Kwa kila ulicho nacho anatamani Mungu ufanye kitu kwa wengine, sio kuwadhulumu wengine. Haijalishi una mali sawa, zile mali zitumie kuwahudumia wengine, sio utamani kuwa choyo. Mtafute Yesu. Kupitia kitabu hiki kinasema tujilinde sana na roho ya choyo, kwa sababu uchoyo utatufanya tusimuone Mungu. Uchoyo utatufanya mali zetu zote zibaki kwa wale ambao hatukusudia wazitumie, alafu Mungu anaweza akatuondoa duniani wakabaki wanazitumia hata kama hatujataka. Sikiliza, mali tulizo nazo sio za kwetu, ni Mungu ametupa. Anachotaka ni kwamba sisi tuwajali wengine, sio tuwe wachoyo na roho ya tamaa. Roho ya tamaa ndio imetufanya tuwe wachoyo na tufike hapa tulipo. Lakini kama tukiziachilia mali zetu kwa Mungu na kuendelea kukataa roho ya tamaa, kutamani vitu visivyokuwa vya kwetu, na tukatumika ipasavyo kwa Mungu, Mungu atafanya kitu kwenye maisha yetu.
Amen.
Naomba tuimbe wimbo wa kuabudu mmoja. Wakati wimbo huu nikiimba, natamani kila mmoja kanisa tukaombe. Natamani kila mmoja aiachilie mbele za Mungu. Baraka kwa watoto, kifanyie kuwa baraka hata kwa watumishi wa Mungu, kifanyie kuwa baraka kwa watoto yatima, kifanyie kuwa baraka kwa wajane, kifanyie kuwa baraka kwa wale wasiojiweza. Kila nitakachopata kwenye mikono yangu, mwambie Mungu, natamani kafanye kazi yako, ili nisiwe na roho ya choyo na nisitamani visivyo vyangu. Nachotamani Mungu uniumbie moyo safi, ili niishi maisha ya kupendeza wewe, ili nisababishe madhara kwenye familia na kizazi changu. Tutaimba wimbo wa kuabudu huu tutakaoimba, alafu tutaendelea kuimba, alafu tutaingia kuomba kwa dakika chache sana. Na baada ya hapo, kama yuko mtu anasikia kusogea mbele kupitia somo la leo limemgusa, inawezekana ameibiwa vitu vya kwake, wamekuwepo kina Ahabu wamemdhulumu mali zake, ninaamini ya kwamba zitarudishwa, zitarudishwa, zitarudishwa. Waliokuwa na wake zao baadaye wakasalitiwa na wakachukuliwa, na bado wanawapenda ni wake zao. Sogea mahali hapa tumwambie Mungu anarejea. Wale ambao wanasumbuliwa na mambo ya uzazi, uzazi umekuwa ni shida kwao, na nimeshaomba kwa wengi na wengine wanatokea hapa wamepata uzao. Nachotamani kusogea kwa Yesu, atashughulika na maisha yako. Inawezekana wamekudhulumu watoto wako, wameiba hata mimba tumboni mwako. Hiyo ni kwa sababu ya tamaa zao, hawataki upate mtoto. Nachotamani asubuhi ya leo na mchana huu, sogea kwa Kristo anayeona mateso yako hayo, atashughulika na tumbo lako, atashughulika na mwili wako, atashughulika na uzao wako, atashughulika na jamii yako. Inawezekana ni mama, wamemuiba baba uliye naye, wamechukua mahouse girl ambao ni wafanyakazi wa ndani, badala ya kuja kama wafanyakazi wamejikuta wamekuwa ni wake wa pili, wamechukua mpaka na mume wako. Hiyo yote ni kwa sababu hawakutimiza yale ambayo yanakusudiwa kwenye ndoa, na yakasababisha balaa na laana. Mwambie Mungu, natamani.
Leo nisamehe, natamani mume wangu arejeshwe. Na wakati mwingine ameibwa mama yule na wanaume wengine. Ni mume wako lakini ameibiwa, ni mke wako lakini ameibiwa. Unatamani arejeshwe na Kristo, anarudi. Yuko Mungu wa Israeli asiyeshindwa. Tutaimba pambio hilo wakati watu wa Mungu wakiomboleza na wakijimwaga mbele za Mungu anayesikia mateso yetu ya wenye haki na atatujibu. Na ukisikia kusogea mbele, sogea tumwambie Mungu kwa ajili yako, kwa changamoto unayoiona yoyote kwenye maisha yako. Yuko Mungu mahali hapa, hatuigizi, anafanya kitu leo kwa ajili yako. Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Tutaimba wimbo huo. Yuko Mungu mbinguni asikiae maombi yetu. Tunapoomba asikia. Sogea, sogea. Ukisikia kuomba hapo ulipoomba, Mungu hana umbali wala hana ukaribu. Yeye anasikia maombi tunayoomba siku ya leo. Njoo kwa imani, atafanya kitu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Yes. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Imba kwa kumaanisha, yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi. Oh, tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu. Oh, tunapoomba, tunapoomba asikia. Hayo yote utakayoiona usiogope. Endelea kunyenyekeza kwa Bwana, ziko nguvu zinashuka. Omba asikia maombi. Oh, tunapoomba. Endelea na wimbo wa taratibu, watu wa kuimba, alafu tulioko hapa mbele tusikilize maneno haya yanayokuelekeza, alafu utakuwa ukiyafuata. Maneno haya yatakayokuwa nikikutangulia utafuata nyuma. Ukisikia kulia wewe lia, maana ndio njia ya kuondoa uchungu wa moyo wako. Wewe mwambie Bwana, umeona mateso yangu, umeona. Hata ukiwa kule kwenye mabenchi, mwambie Bwana, Mungu atakugusa huko huko uliko. Iko nguvu ya ajabu mbele za Bwana. Tukimwamini anafanya vitu vikubwa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto wako, nimesikia ujumbe wa neno lako mchana wa leo ya kwamba iko nguvu, uko uwezo, na mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Nami Mungu nimekuja mbele zako katika hali ya kibinadamu sistahili, lakini wewe Bwana nistahilishe, nipe kibali cha kukubalika mbele zako kwa shida zangu, mateso niliyo nayo, wewe Mungu uliye hai ukaniponye nayo yote, na nguvu yako ikutane na haja ya moyo wangu, nikapokee majibu kutoka kwako, ili kila hitaji nililo nalo likapate majibu kwako, katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, najitoa kwako Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba sasa unikubali, unikubali. Najitenganisha na kila ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho, roho za kifamilia, roho za kiukoo, roho za kikabila zilizoambatanishwa na miungu mibaya. Natamani Yesu unisaidie, nijitoe huko, niambatane na wewe, niambatane na wewe. Kamata mahali panapouma. Kama ni tumbo, kamata tumbo. Kama ni kifua, kamata kifua.
Asante.
Kama ni kichomi, kamata kichomi. Hali yoyote utakayosikia usiogope, usiogope, usiogope.
Asante. Asante. Asante.
Endelea kumwambia Bwana, haya ni mateso ya mwenye haki, nachotamani uniokoe nayo.
Asante. Asante. Asante.
Hata kule uliko usiache, usinyamaze.
Asante.
Omba, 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 omba.
Asante. Asante. Asante.
Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana, hajalishi ni mguu unauma, hajalishi ni tumbo, hajalishi ni mgongo, iko damu ya Yesu inenayo mema.
Asante. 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 Asante.
Watumishi wa Mungu, tushirikiane kuomba.
Asante. Asante.
Kama kuna wana maombi, Karibuni wachungaji, wainjilisti, karibu shirikiane kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante. Asante, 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 asante.
Tunaita damu ya mwana kondoo yenye nguvu na mamlaka. Naita uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Kila ufalme uliosimama kinyume na makusudi ya Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo maumivu, hayo maumivu kwenye nyonga, achia hayo maumivu kwenye mgongo, achia hayo maumivu kwenye kifua, achia hayo mateso, mateso yaliyokamata mwili wake, yaachilie, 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 yaachilie.
Pita kwenye maisha yao, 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 kwenye maisha yao, pita kwenye maisha yao. Roho za vifungo zilizokamata zipate kuachia, zipate kuachia mara moja kwa mamlaka ya Yesu. Tunapiga roho za magonjwa kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka, toka.
Iko nguvu ya damu ya Yesu, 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 iko nguvu ya damu ya Yesu inayoangamiza kila ufalme na mamlaka ya kuzimu, na kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu ili kutengeneza kila mahali palipo na shida panatengenezeka.
Pokea, pokea, pokea nguvu za giza, roho za mapepo, roho za mapepo, roho za mapepo, roho za mapepo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Efata, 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 funguka, efata, kanyaga kwa jina Yesu, kanyaga kwa jina Yesu.
Kila pepo wachafu waliokalia mwili wa mama huyu, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Roho za mapando, roho za mapando, tunaachilia moto, toka kwenye tumbo lake, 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 achia maisha yake,
Naita moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, nikihamisha kila aina ya ufalme, nikihamisha kila aina ya miungu, kila aina ya madhabahu za kipepo zilizokalia kifua chake kwa jina la Yesu. Kamata kifua kwa jina la Yesu. Naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia kifua chake ulipokamata, uliposhika, na kuagizia moto kutoka mbinguni ukaangamize na kuteketeza kila aina ya ufalme ndani ya kifua cha mama huyu.
toka tumboni, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, tumbo, toka kwenye tumbo.
Toka ndani yake, achia, achia, achia kifua chake, achia kifua chake, achia kifua chake. Naita moto wa Yesu ukatakase, ukaponye, ukamwinue, apokee uponyaji kuanzia sasa, auone uzima, aione afya kwa jina la Yesu, ayaone matokeo kwa jina la Yesu.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea, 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 pokea roho za mapepo, toka toka ndani yake, toka ndani yake, pata kufunguliwa.
Naita damu ya Yesu kwa ajili ya mama huyu, juu ya hali aliyonayo, haijalishi ni miguu yake, damu ya Yesu itembee katika miguu hii.
Roho za magonjwa, roho za magonjwa, roho za magonjwa, uliyekaa tumboni, uliyekaa tumboni, uliyekaa tumboni, toka ndani yake, toka kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye tumbo, funguka, sio maisha yake.
Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ili akafunguliwe, akapokee uzima, afya kwa Kristo aliye hai. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee juu yake ili afunguliwe. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana utamponya naye. Unayajua maumivu ya mama huyu, unajua mateso alionayo, unajua hitaji la moyo wake.
Pokea uponyaji, pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa.
Yesu, kutana naye, kutana na moyo wake.
Iko nguvu, uko upako, iko nguvu.
Kila nguvu iliyokaa ndani yake inayoleta mateso, hama kwenye mwili wake, hama kwenye tumbo lake, hama kwenye mbavu zake, kwa jina la Yesu.
Pepo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka maisha yake, toka maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, kaa kwenye miguu, kaa kwenye miguu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Haya ni mateso, haya ni mateso, haya ni mateso. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iondoe, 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 iondoe.
Funguliwa. Roho za mizimu tunazikanyaga, toka, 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 sio maisha yake.
Haya, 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 haya. Kila mateso, kila mateso, kila mateso yaondoke, kila mateso yaondoke ndani ya mwili wake.
Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, roho za kufunguliwa, roho za giza, roho za mizimu, roho za miungu ninazikanyaga, ulikaa ndani, unatoka, toka, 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 chia, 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 kanyaga maisha.
Mateso yote yanyamaze kimya, aushuhudie uzima, ashuhudie kupona, ashuhudie kusimama akiwa salama mbele za Mungu aliye hai. Kila mateso achia, kila mateso achia, kila mateso achia. Moyo wake upokee amani, moyo wake upokee tumaini, moyo wake upate faraja, moyo wake upate tumaini tena. Kila nguvu iliyomkalia ianguke, haina nafasi katika jina la Yesu.
Kufungua, unaachia, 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 unaachia roho za kimagano, roho za kimagano, unaachia, harusi kufunguliwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaita moto wa Roho Mtakatifu, kila pando lisilopandwa na Baba katika viungo vya mwili huu sasa, damu ya Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Kila aliyepita kwenye mafunuo ninakanyaga, toka maisha mwake, toka maisha mwake, toka maisha mwake, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kuanzia sasa, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka natangaza kufunguliwa, natangaza kupokea, pokea, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza kwa mamlaka Yesu.
Vichomi vyote, maumivu yote, moyo, figo, viungo vya mwili, kila kifungo kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Haya, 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 kila ufalme, kila ufalme uliokamata maisha yake, kila maumivu kwenye koo lake, naita damu ya Yesu.
Natangaza muujiza, pokea guza giza, unaachia damu ya Yesu. Itamke maneno mema, itamke maneno mema, itamke maneno mema, itamke maneno mema, itamke maneno mema kwa baba huyu, tamke maneno mema.
Kila vichomi na vifungo vyovyote vilivyokalia mwili wa Bwana, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu. Maumivu, mateso, mateso yote ya mtoto wako, wewe umesema Bwana utamponya nayo.
Kiro ya ugonjwa tunaikanyaga, tunaing'oa, tunaikanyaga kwa mamlaka damu ya Yesu. Naitamke maneno mema, muujiza Mungu aliye hai, katika neema, katika neema, katika neema, katika neema, katika neema, katika neema,
Hayo mateso, hayo mateso yaachie, maumivu yake, mateso yake yaondoke kwa jina la Yesu. Apokee nguvu.
Mpya kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea amani, pokea uponyaji, pokea neema, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Ninamtabiria amani, namtabiria utukufu wako, namtabiria tumaini jipya. Aone utukufu wako Bwana, baraka zako ziambatane naye, amani ya moyo wake irejee tena, yale maumivu na machungu yatoweke, haijalishi ni madonda kwenye koo yaondoke kwa jina la Yesu.
Tunavunja, tunaachilia, pate kufunguliwa. Tunafungua tumbo, fungua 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 tumbo, kilichopita kwenye tumbo, kilichofunga, tunafungua
Kwa hali yoyote apokee nguvu na uzima katika Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Endelea kumwomba Mungu, usinyamaze. Mungu anakisikia kilio chako. Sio lazima uombewe. Hata mahali ulipoomba, mwambie Mungu ashughulike na maisha yako. Niombe wewe ambaye una mateso mbalimbali na umelia mbele za Mungu, Mungu amesikia kilio chako. Kama una mahitaji mengine tofauti na haya, yawezekana ni baba wamemuiba. Nataka nitangaze rasmi leo, anarejea, anarejea kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Baki hapo ulipo. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayotembea mahali hapa. Iko damu ya Yesu yenye utukufu itakayokupigania wewe ambao unajisikia bado kuna hali yoyote tofauti.
Uzima, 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 uzima ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Baki hapo ulipo. Unasikia kichomi, unasikia kifua kimebana, unasikia tumbo linauma, baki hapo ulipo. Wewe ambao unajisikia vizuri, unasikia amani moyoni, basi rudi.
katika jina la Yesu.
Baadaye tembea na maombi ya faragha na ya siri. Kama unajisikia tofauti vibaya, baki hapo ulipo. Ukijisikia amani, wewe unajisikia amani, basi rejea ukaketi. Rejea ukaketi. Ila kama unajisikia tofauti, baki hapo ulipo. Baki hapo ulipo. Kama unajisikia amani, rudi ukaketi. Mungu awabariki sana. Nataka tu tukatae roho ya tamaa, tukubali kubadilika na kumtumikia Mungu. Mungu yuko tayari kutusaidia na atatusaidia. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Wewe uliyeona mateso ya wacha Mungu wako wanaojitabisha mchana na usiku kukutafuta, lakini Mungu, yako mateso na wameyaleta kwako. Tunaamini yako majibu kutoka kwako, majibu yako kutoka kwako. Kutana na haja za mioyo ya watoto wako hawa, wa kike na wa kiume, wasichana kwa wavulana, wakapokee sawasawa na utukufu wako katika jina la Yesu. Naomba dakika moja niombe na wanafunzi. Dakika moja. Wanafunzi naomba tuombe na dakika moja. Dakika moja. Muda umeisha, lakini dakika moja niombe na wanafunzi. Dakika moja. Wanafunzi naomba tusogee. Dakika moja tu. Muda huu tunapoisikia sauti ya Roho Mtakatifu hatuachi nyamaza. Wewe mwanafunzi ambaye unasumbuliwa na macho, kamata macho. Macho. Kamata macho. Unayesumbuliwa na macho yoyote, kamata macho. Unaona giza wakati wa mitihani, kamata macho. Na wewe unasumbuliwa na tumbo na kifua, kamata. Kama kuna wana maombi wa kike, sogea mahali hapa. Dakika moja. Tumwambie Mungu kwa ajili ya watoto hao. Shetani amewanyanyasa, amewatesa, amewataabisha. Natamani damu ya Yesu Kristo iwafunike katika shule yao, katika bweni lao, wafanyike kuwa moto. Kila kitakachowagusa kikutane na Mungu. Baba, katika jina la Yesu na kutawala milele.
Yesu Kristo, kwa jina la tunasambaratisha kila roho zinazopinga elimu za watoto wako, nasi tunakanyaga kinachozuia elimu yao, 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 toka, toka, achia.
Asante kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Ninaamini liko kusudi lako juu yao. Iko damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu, iko mamlaka ya kifalme, ziko mateso ya adui, ziko nguvu za shetani zimewataabisha kwa muda mrefu. Uko uchawi wa mganga katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, kilichozuia, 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 kwa mamlaka ya jina Yesu tunakamata, tunakamata, kilichozuia, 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 kinachozuia masomo yao kwa mamlaka ya jina Yesu.
Hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vijana, vijana damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba vijana ukamate huyu binti, naomba ukamate huyu binti wa vijana, vijana, iko damu ya Yesu, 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 iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayotembea kwa ajili ya watoto wako.
Umekaa kwenye macho, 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 kwenye macho, umekaa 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 kwenye macho, tunachoma moto, umekaa kwenye macho, moto, umekaa kwenye macho, choma moto, umekaa kwenye macho, umekaa kwenye macho, umekaa kwenye macho, kwenye macho, umekaa kwenye macho.
Kila mmoja kwa maisha yake, kila mmoja kwa mateso aliyonayo. Iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hama, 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 hama kwenye maisha yake. Umetesa na kutaabisha elimu yake, hiyo roho ya kutaabisha mtoto, achia, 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 achia,
Pokea, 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 nguvu za
Kila mikono uliyokabidhiwa kwenye ulimwengu wa roho iachie sasa.
Kwa mamlaka ifunguliwe.
Iachie kwa Yesu. Ninakuamrisha kwa mamlaka ya kifalme.
Toka ndani yake, toka ndani yake,
Iachie, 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 iachie kila ulichokamatishwa kwenye mikono yako. Achia vyote kwa jina la Yesu. Achilia. Achilia vyote, achilia. Na vyote achilia kwa mamlaka ya kifalme, kwa damu ya Yesu.
ndani yake.
Kwa Yesu Kristo aliye hai.
Funguliwa.
Damu ya Yesu.
Pokea, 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 pokea.
Haya, tulia kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Pokea kwa jina la Yesu.
Nguvu za Bwana, fungua maisha yake.
Pokea uzima wa Yesu. Haya, tulia. Huna mamlaka na nafasi.
Roho zinazopita ndani yake, inafungua.
Iko damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, inaleta uzima na utukufu katika jina la Yesu.
Fungua, kamata, funguka, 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 funguka.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iendelee kumfungua kwa mamlaka ya kifalme, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Bwana inafungua, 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 inafungua.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziendelee kuachiliwa ndani yake kwa jina la Yesu.
Toka, toka.
Haya, mwachie, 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 mwachie. Achia maisha yake, una nafasi. Achia mamlaka, achia, achia kwa jina la Yesu.
Piga, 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 piga.
Iko damu ya Yesu inaleta ukombozi na uponyaji. Hama kwenye maisha yake kwa Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hama, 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 hama kwenye maisha yake, nafasi.
Lika ba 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 ba. Lika ba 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 ba. Lika ba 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 ba. Lika ba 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 ba. Lika ba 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 ba.
Huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka.
Lika ba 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 ba. Lika
Hama. Haya, mwachie, mwachie, mwachie. Naita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
kanyaga kwa jina la Yesu. Tunakemea roho zinazopinga masomo, roho zinapinga masomo, tunakanyaga, kanyaga, kanyaga zinazopinga masomo, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya maisha yake, toka kwenye masomo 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 yake, kwa mamlaka tunaruhusu nguvu za Bwana zipite.
Pokea uzima na uponyaji Yesu. Pokea uzima kwenye maisha yako. Pokea uzima na baba yako. Kwa damu ya Yesu. Naachia damu ya Yesu kwenye nafasi yako. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Haya, pokea kwa jina la Yesu, kwa damu. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu.
Fungua, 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 chia katika jina la Yesu.
Tunaendelea kuachilia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iendelee kuleta uponyaji na uzima.
Fungua, fungua, fungua ndani yake, toka, toka, chia, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu iwafungue na kuwaweka huru kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya damu ya Yesu inayoleta ukombozi, inayoleta uponyaji, inayoleta ukombozi, inayoleta uponyaji kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yake, achia masomo, achia masomo yake, achia masomo yake, achia masomo yake.
Roho inayotamani elimu yao, roho inayotamani ndoto zao, roho inayotamani maisha yao, iwaachie kwa jina la Yesu, iwaachie kwa jina la Yesu, iwaachie kwa jina la Yesu.
Toka, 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 chia, kwa jina la Yesu.
Kwenye elimu yao wafanyike moto unaowaka, kila adui anainuka, kila pepo la majini na madhabahu za kuzimu hazina nafasi.
Kwa mamlaka, kamata, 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 kamata kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa umewakubali katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za Bwana ziwahudumie. Neno la kweli likapata upya.
Naomba turudi tukaketi kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako ya mwana kondoo mwaka pale Kalvari ikalete utukufu. Wapeleke ndani kule ofisini, wapeleke ndani. Naomba wana maombi wachache waingie.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi matatu kwa mhubiri, 1, 2, 3.